A meeting between drivers, conductors and the Association of Road Safety in Mombasa has revealed the pain public vehicles operators hide behind the money-making locomotives.
Wakati misako kama hii inaendelea, matajiri wetu wenye magari ni wale wa kusema tu wekeni gari siku mbili, msako ikiisha mtarudi. Lakini tunataka kutambulisha serikali ya kwamba sisi kama workers, sisi kama madereva na makondakta tuko tayari kucomply.
Tunaenda hivyo hivyo, hakuna gari itakayeingia barabarani kama haijahitimu sheria zote za Michuki.
The operators claim their compliance is delayed by matatu owners and SACCOS that are yet to embrace the changes in the transport sector.
Tumeona driver yuko na document zote serikali inahitaji, lakini anaenda anashikwa kwa sababu gani? Gari haina belt. Anaenda anashikwa kwa sababu gari haina tairi, tairi imeisha, ambayo hiyo ni makosa ya nani? Ya tajiri. Na iwapo pengine driver wetu atapelekwa kotini, mimi kama chairman ndio natoka hapa, aidha niende Diani, niende Likoni, niende Kwale kumtoa. Utakuta tajiri yeye ameenda amechukua gari yake, kama shida ni ya tairi ameenda badilisha tairi, amepeana driver mwingine.
Mahali popote ambapo hakuna sheria, dawa inakuwaga kifo. Hata Mungu usipofuata sheria zake, amekwambia vizuri, ni kuzimu ni kufa.
While appreciating that implementation of Michuki rules will reduce accident and return sanity to the roads, some operators allege that harassment by the police hurts their operations.
Utakuta pengine kama kondakta wangu mmoja, yeye ni mtu wa Safiri Sacco, gari yake haija comply, yeye amecomply, yuko na document. Akienda Likoni owners anaambiwa wewe hatukupatii gari. Na pengine kule yule tajiri wake kulingana na sheria ya CS venye amesema, huenda hii sheria isirudi nyuma tena. Kwa hiyo tajiri wake huenda asitengeze gari tena.
Mpaka upeane pesa. Mara nyingine mimi naona wananisumbua, nawaambia jameni, kama unanitaka niambie nishuke kabisa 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 kabisa, unichukue niweke kwa nyumba mimi, unilishe, niachane na hii kazi.
They are now appealing to the government to allow them to register from SACCOS and operate independently, a request that will no doubt put question on the track of responsibilities on the roads. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.